Waandishi mnaongoza kwa kukosoa Simba. Leo tutakuwa mlikosoa Young Africans. Yanga wanakuja kuharibu biashara za watu. Maana tukiongea tunatoa maiki zao hapa, tukiongea ukweli. Tunajua kuna watu wanalipwa. Kuna watu wanalipwa hapa. Tunaongea kwenye timu zao wanatoa maiki zao hapa. Baada ya ukweli kuongea watu maiki wanatoa kwenye timu zao pendwa. Sisi Simba mlitusema Wadi Adawa anaweka shilingi ngapi? Wadi Adawa anaweka shilingi ngapi? Ayania anaweka shilingi ngapi? Yanga imeuzwa.
Hiyo
Nisikilize, Yanga wameuzwa wakiwa ndani ya jengo lao bila kujijua. Logo ya GSM unaiona kwa jezi ya Yanga mpya? Niambie kama kuna logo ya GSM nakupa hela hii hapa 20,000. Jezi ya Yanga mpya kama ina logo ya GSM nakupa hela hii hapa. Nionyeshe ile kama ina logo ya GSM. Mdhamini wa GSM kama ipo kwenye logo yao. Yanga imeuzwa huko, amekaa pale pale wenyewe hajui. Yanga imeuzwa mpaka sasa hivi wanadhulumu wafanyabiashara, majezi yamejaa, wanasema jezi zile feki. Wametoa jezi mpya, ni yao nini? Tunaenda kumtafuta Kibatala, tunafungua kesi. Kesi inaunguruma.
Kwani Mandala, ile timu ni ya Yanga au ni ya GSM?
Kutapeli wafanyabiashara ya. Ipi? GSM ni mdhamini, watu wametoa maiki zao hapa baada ya kuona tunaongea ukweli kwenye timu zao. Watu mbio.
Wanaondoka.
Mchezo tumeongelea kwamba Morris Ibrahim ni mchezaji hatari, ni Ronaldo. Yaani ushawahi kumuona Ronaldo Dilima? Ushawahi kumuona Ronaldo Dilima? Ndio yule Morris Ibrahim au Miquissone is back, ndio yule pale. The Miquissone is back. Yaani yule Morris Ibrahim unamchukua Miquissone, unamchanganya na Bernard Morrison, unamchanganya na Mpanzu, ndio yule mmoja.
Mpaka Mpanzu.
Narudia, Mpanzu, Miquissone, Bernard Morrison ndio yule mmoja. Kwanza ana akili ya mpira, anajua nikipiga ipasi natumia sentimita 7.5 inamfikia Mtare.
Wanasema ndio MVP wa mwaka huu. Wamemwanza kumuona kwa mechi.
Yule mchezaji katakiwa Ulaya, nisikilize. Kilichomkwamisha kwenda Man City, umri wake umekuwa mdogo zaidi. Kwa hiyo Man City amemleta Simba akue aende Man City.
Sahihi.
Morris huyo.
Narudia, Man City ndio amemleta Simba kwa mkopo kama mjui. Exclusive news msiojua. Ili akue umri mzidi akacheza timu yake Man City. Yule Morris Ibrahim.
Kiwango cha leo Simba umekionaje?
Kiwango kikubwa, wewe umeonaje bwana?
Lakini mlikuwa mna
Nakuuliza wewe, kuna watu wameshikilia roho juu.
Sikiliza, Simba sisi michuano yetu tunajua. Hii michuano ni ya mtoano. No out, yani piga utoke, piga uingie, si ndio? Hii michuano unaweza kushinda hata goli 10 na usiende, si ndio? Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumecheza technique football. Kwa hiyo hata tumetoa saki tumepita. Kuna timu hapa inashindaga goli 10 raundi hizi. Uongo kweli? Robo afiki.
Kuna
Kuna timu, nisikilize, kuna timu ambayo mlitaji mnaliogopa ndio timu lenu. Sikiliza ngoja.
semaji amekiri kwamba leo mmepelekewa moto.
Sawa, ndio maana nimekwambiaje hii ni michuano ya tekniki, kwamba tunajua inawezekana kwa tuletea moto, sisi shida yetu tuvuke. Sio ametupelekea moto hapa. Kapita nani?
Simba
Alopeleka moto, alopeleka moto, alopita.
Alopeleka?
Alopita nani?
aliyepelekewa moto,
Alipelekwa alopelekewa.
Ndio nijibu kapita wasi wasaka kapelekwa moto, nani kapita? Alopita.
aliyepelekewa
Ndio kafanya nini? Technique football. You understand technique football?
Kiwango cha jinsi za ua kinakuridhisha Mandala?
Hawa watu nawaambia wana Simba, namuita mara mbili.
Nani?
Huyo mchezaji uliomtaja wana, namuita mara ngapi?
Awa.
Hii Simba. Hii nini? Hii Simba. Umeona hiyo hii nembo? Hii ukienda kafu kipekua nafasi ya 5 Afrika. Simba ina mashabiki wenye hisia wanaipenda timu yao. Ogopa timu inakosa ubingwa misimu minne afu watu wanajaa uwanjani. Ogopa timu watu wanakosa ubingwa misimu minne wananunua jezi. Hawana pocheza Simba jua anachezea nini? Simba ache masiara. Mwenzake Chama michuano kama hii ndio michuano yake kuonyesha kiungo mchezeshaji. Yeye anatuferisha kwenye box anaanza kutetea utoto. Kama hawezi aondoke. Mambo si unakuja kwenye box unachekecha unafanya kusema goli wazi. Jengo kwa na Batista mzuri angetufunga. Tuko tunaongea nini sasa hizi?
Kwamba
Hao wamekosa magoli mawili ya wazi. Wangetufunga goli la pili tuko tunaongea nini?
ingekuwa habari nyingine.
Aache masiara hii Simba. Mimi naongelea ukweli. Mimi nitakikosea naongea ukweli. Mimi sina muda wa kumbeba mtu na dhambi zake. Hawa.